Baada ya vipeperushi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu migomo ya wafanyabiashara soko la Kariakoo, Mwananchi Digital imefika katika soko hilo na mpaka saa 3 asubuhi maduka bado hayajafunguliwa. Leo Jumatatu 24 Juni 2024, Mwananchi imeshuhudia wafanyabiashara katika eneo hilo wakiwa wamekaa nje huku maduka yao yakiwa yamefungwa. Hata hivyo, biashara pekee inayoendelea ni ile inayofanywa na wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama wamachinga katika mitaa mbalimbali sokoni hapo. Wakati vipeperushi vikisambaa kwenye mitandao ya kijamii vikieleza kuhusu mgomo wa wafanyabiashara Kariakoo kuanzia leo Jumatatu, uongozi wao uliwataka kuwa watulivu ukisema tamko litatolewa. Hata hivyo, mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara wa Kariakoo Martin Mbwana akizungumza na Mwananchi Juni 22, 2024 alikiri kuona vipeperushi hivyo, akieleza hiyo ni hasira za kuchoshwa na wanaofanyiwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Hata hivyo, amewataka watulie, akisema wapo jijini Dodoma kushughulikia swala hilo na kwamba wamepanga kukutana na Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba Jumatatu Juni 24. Mimi naitwa Ezekia Mteweru kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.